Okay, ilianza aje? Ndio sasa nyinyi mpigwe.
Wanakuwa yani ni kaa kitu wamepanga hivyo. Kuna venye tu siku moja mtakuwa mmelala hivyo wamkujie.
So nyinyi hamkujua?
Haukuwahi umejua, saa ni venye tu utasikia amekuja. Eh.
Na mko na clue sasa nyinyi juu kitu inapangwa unajua ni watu wengi.
Hauwezi wewe ukuwahi na sana sana wanakuwa wameficha form 3 wewe usijue. Unajua ukijua tu utaambia hawa wengine na mtakuwa nini ready. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza pata. Saa nyinyi hamkuwahi mmejua.
Nyinyi mko mnajua ni culture?
Tunajua ni kacha, hata sisi tunajua unaweza kujua, lakini saa ujuagi ni day gani specific. Ujui watakuja saa lini hivyo.
Oh. So siku ikafika mkagongwa sasa.
Si ati siku kuna hadi mnaweza fanya hivyo, si saa hiyo ilikuwa wiki tu.
Aha.
Sana sana wao huwa wanatoana nini, unaona hizi wiki za mwisho, ili wakienda home wanakaa siku chache, ili wanarudi kufanya mtihani. Saa hiyo ilikuwa ukifanya hiyo saa sisi tulikuwa tuna expect huko mwisho mwisho, juu hata siku ya mwisho oh, sisi tukimaliza mtihani wewe unajikata, unarudi chuo nini kesho asubuhi.
Ah. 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 Ehe. Wa. Lakini mlikuwa mna expect mtai hiyo kitu itai.
Hiyo lazima tulikuwa tuna expect, lakini si kaa wiki tu hivyo saa ni nini huku ukimalizia wiki ya mwisho. Kaa siku ya mwisho inakuwa sana sana.
Na amkuwa suspicious of anything, plan nini?
Lakini wewe tu venye utasikia amekuja utajua tu.
So walikuja usiku.
Huwa anakuja kitu ka walimu wote ameishia home, saa kuna ni students tu wako huko na mawochi.
Ah. Oh, so hakuna kitu mliulizana at all.
Hakuna kitu wanakuwa wameulizwa.
Gaza. Kuna jamaa inaonekana, okay, kuna nini post imemekiwa, kijana amefungwa bandage. Kuna mtu aliumia sana?
Ndio huyo ameumia.
Aligongwa sana?
Alifikisha kwa hospitali akaambiwa ka within 30 minutes angekuwa amefika, ingekuwa amekufa.
Kwa hivyo ilikuwa kitu serious.
Ilikuwa kitu serious. Una mtu ako na shoka. Shoka.
So nyinyi mlijidefend aje ama okay, sasa mlianza kujidefend mkapigana ama watu walipotea?
Sasa hapo hakuna, unajua wewe huwezi wapiga juu wamejipanga wao.
Oh,
Sasa wako na hadi chuma na unasikia hadi shoka. Sasa wewe huwezi simama hapo, unapotea.
Unapotea.
Unapotea. Na ukibahatikia unapotea, unapotea.
Wa.
Ukishikwa unapigwa.
Wa. So kuna wenye form 4, okay, form 4 wako shule ama wao wali
Sa sijui kaa hiyo time tulienda home venye unajua obvious walimu hata hao kuna venye tu wana nini njia zao kuwapata, sijui kaa saa walitumwa home.
Oh, so nyinyi ndio mlitumwa kwanza form 3.
Hapana, si tuliona wase wako na shoka hatuwezi endelea kukaa huko.
Oh, so mlipotea.
Si kupotea, tulienda hadi nini parade tukaambia sisi tunaenda home.
The following day asubuhi
Umesikia? Tulitolea kwa kitu saa 6 hivi.
usiku
Kwa polisi hivi wakatuambia security iko tulale. Within 30 minutes wakaenda wakadhania form 4 watatulia. Saa 8 hivi tukapigwa tena.
wakarudi tena.
Sasa ungekaa huko tena, unakuja huku unazurua hadi kunakuwa asubuhi. Unarudi chuo.
Wa.
Sasa hadi hakuna kujitayarisha. Wewe venye huko tu.
Okay. So mlipigiwa, wazazi walipigiwa simu mrudi ama mkitoka mkaambiwa mtarudi siku fulani?
Hapana, saa ni venye wametuma message.
Oh, walituma messages. Oh. Oh. Sawa sawa. Poleni bwana, na mwache hiyo culture iishe.
Hata iko
Na sasa juu kunakuwa na CCTV, hazifanyai kazi?
hizo waling'oa wakati nini form 4, unaona hii time walikuwa wamerudi peke yao, musi zao wameng'oa.
Oh.
Alafu unaona hiyo nini wakitutoa saa wana take advantage ya mask. Alafu saa akivalia nini hivi shuka bed sheet huwezi mjua.
Makofia na nini? Oh, eh. Ah. Oh. So kitu walikuwa wamepanga panga hadi wakang'oa CCTV juu ya hiyo mambo. Lakini before hiyo CCTV kwa zinafanya.
Zilikuwa zinafanya kazi. Saa wakati yani walirudigi hivi wakiwa peke yao, sijui ilikuwa mwezi gani ndio walitoa most.
Kabakia kaa tano.
Oh, okay. Sawa sawa, nyie endeni shule. Wacha tapata maripoti. Nasikia kuna meeting itakuwa huko.
Sawa.
Tangoja tusikie namna gani. Na msome kwa bidii mwache vita bana.
Sawa.
Asante.